Kuna hikma gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufunga siku nyingi za mwezi huu wa Shaaban? Kwa nini Mtume anafunga siku nyingi za mwezi huu wa Shaaban? Rawa al-Imam an-Nasa'i fi sunanihi an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikukuona wewe ukifunga katika miezi yoyote kama unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu swali hili kwa kusema, dhaka shahrun taghfulu nnasu fihi anhu baina Rajaba wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, watu wanaghafilika na ibada ya saum katika mwezi huu ulio baina ya Rajab na Ramadhan, mwezi wa Shaaban. Hilo ni mosi. Pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Sababu nyingine ya kufunga sana, Mtume anasema huu ni mwezi ambao amali za watu zinapandishwa kwa Allah Mola wa viumbe vyote. Amali za watu zinapandishwa kwa Allah Mola wa viumbe vyote katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo mimi napendelea amali zangu zipandishwe na huku mimi nina saumu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao amali za watu wote zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Mtume anasema wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saib, mimi napenda amali zangu zipandishwe na huku mimi nina saumu. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Waislamu, wafunge kwa ajili hiyo ili amali zao zipandishwe kwa Allah na huku wana ibada hii ya saumu.